Fuatilia kwenye mitandao na YouTube na mahali pengine popote. Tunaamini utabarikiwa. Lakini ukiwa na maswali yoyote, namba ya simu tunakuwekea hapo kwenye YouTube na kwenye mitandao ni 0621 951 928 na namba ya Voda ni 0757 32 89 27, na hizo namba ni kwa maalum kwa watu wa mitandaoni na watu wanaotufuatilia kupitia TV kwenye PR Baraka TV pale ukisubscribe na utakuwa ukipata mafundisho yetu. Somo letu ambalo tunakwenda nalo asubuhi ya leo, ambao tumekuwa tunaendelea nalo, ni mfululizo wa somo ambalo ni pana sana, ambalo litakusogeza karibu na Mungu. Linasema ni namna gani nidumishe ushirika na Mungu. Namna gani nidumishe ushirika na Mungu. Tumejifunza wiki kadhaa zilizopita. Tumejifunza wiki iliyopita kwamba unahitaji moyo. Hebu sema moyo. Moyo. Unahitaji moyo ulio vizuri kuwa na ushirika na Mungu. Lakini tunaweza kuwa na ushirika na Mungu pia kwa njia ya dhabihu. Tunaweza kuwa na ushirika na Mungu kwa namna ya utumishi. Tunaweza kuwa na ushirika na Mungu kwa namna nyingine tofauti na tofauti, kwa kusikia sauti yake kwa utakatifu. Lakini asubuhi ya leo tunaenda kujifunza namna nyingine ya kudumisha ushirika na Mungu, ni kupitia kutendea kazi maono yako. Maono yako ni kupitia kutendea kazi maono yako. Maono yako yanatoka wapi? Maono yako yanatoka kwenye kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yako alipokuumba. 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 Maandiko mawili ya msingi sana. Maandiko mawili ya msingi sana. Ninaomba viti visitenguliwe. Boy, rudisha kiti kilipokuwa. Kila mtu akae peke yake. Maandiko mawili ya msingi sana ambayo ni msingi wa teaching yetu, na mmenipatia saa 6 kamili, tutaenda mpaka almost saa 7 na point. Andiko la kwanza ni kutoka kitabu kile cha Yeremia sura ya kwanza na mstari wa 5. Yeremia sura ya kwanza mstari ule wa 5. Neno la Mungu linasema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Yaani kabla hujaingia kwenye tumbo la mama yako, kabla hujaingia ujawa mimba, Mungu tayari alishakujua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo umeanza kuishi kabla uvae mwili. Bwana Yesu asifiwe. Kabla uvae mwili ushaanza kuishi. Namfurahia mtu mmoja, rafiki yangu anaitwa Bishop Gwajima. Anasema mimi ni mtu kutoka mbinguni. Kwa sisi ni watu kutoka mbinguni kwa sababu kabla hatujawa mimba, hatujazaliwa, tulikuwepo. Ndio maana Mungu anasema kabla sijakuumba katika tumbo la mama nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Na hii tunaposema kutakasa, tafsiri yake ukisoma English Bible na English Theology ya Biblia, kutakasa anayozungumza Mungu hapa sio kusafishwa kwa damu ya Yesu, ni kutakaswa kwa maana ya kuandaliwa. Haleluya. Wakati leo naendelea kutugusia keyboard kwa mbali ili watu wasikie. Hey, amen. Kutakasa ambako kunazungumzwa hapa wana wa Mungu ni kuandaliwa. Haleluya. Yaani kila mmoja wetu hapa Mungu amemwandaa kwa kusudi fulani. Mungu ametuandaa. Ndio maana ya kutakasa kunakozungumzwa hapa. From the book of Jeremiah chapter 1 and verse number 5. Before I formed you in the womb of your mother, before you came, I sanctified you and I ordained you a prophet unto the nations. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 5. Nimekutakasa, nimekuandaa, nimekuweka tayari na kukuweka uwe nabii wa mataifa. Haleluya. Nimekuweka kabla hujazaliwa, kabla hujaingia tumboni umewekwa. Wangapi wamewekwa hapa waseme haleluya? Kuna tembea tembea, usitembee kama mtu asiyejijua, tembea kama mtu kutoka mbinguni ambao umewekwa for a special purpose. Nilikuwa na tafakari jana, nimekaa hapa nikawa nawaza kama Toyota wanaweza kutengeneza bidhaa yenye kusudi, Bakhresa akatengeneza bidhaa yenye kusudi. Haleluya.
Inawezekanaje Mungu aumbe mtu asiyekuwa na kusudi? Haiwezekani. Serious. Mungu hawezi umba mtu asiye na kusudi. Na ndio maana upate muda. Kama usingekuwa na kusudi, pengine mimba yako ingeharibika, usingekuwepo mpaka leo. Lakini kwa sababu upo mpaka leo, wewe una kusudi maalum. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Isaya sura 49. Tutasoma mistari wa kwanza, wa pili na watatu. From the book of Isaiah chapter 49. I will gonna read from verse 1, number 2 and number 3. Na tunaweza kusoma kwa Kiswahili na kwa Kiingereza. Wale mlioko mbali mnaotufuatilia kutoka London, kutoka Australia, kutoka South Africa, ndio maana tunasoma kwa Kiingereza kwa ajili yao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Isaya 49 nasema, nisikilizeni enyi visiwa, tegeni masikio yenu. Isaya 49 mstari wa kwanza. Tegeni masikio yenu enyi kabila za watu mlio mbali sana. Mlio Marekani, mlio Australia. Anasema Bwana Mungu ameniita tangu tumboni. Yani hapa ndipo penyewe ameniita Bwana Mungu. Isaya 49 bi yake pale. Bwana Mungu ameniita tangu tumboni, toka tumbo la mama yangu amelitaja jina langu. Haleluya. Jiguse kifuani, sema Bwana Mungu amelitaja jina langu. Bwana Mungu ameniita jina langu, amelitaja jina langu. Sema amina. Mstari wa pili, Isaya 49, naye alifanya kinywa changu kuwa kama upanga mkali, katika kivuli cha mkono wake amenisitiri, na amenifanya kuwa kama mshale uliosuguliwa sana, katika podo lake amenificha. Nyie mliozaliwa mjini hamjui maana mishale, lakini niliona juzi Joshua anatengeneza upinde. Wale ambao tumezaliwa vijijini tulikuwa tunaenda kuwinda. Sijui kama Mama Elisha aliwahi kuona kitu kama hiki. Kuna wavu kama ule wa kuvulia samaki. Kwa unaenda nyuma ya kichaka, mnazungushia ule wavu. Ruteni Kanaru na ujio huo wavu. Mnazungushia ule wavu kule nyuma ya kichaka kule. Sasa mkishazungushia ule wavu mbali mbali, mnarudi huku nyuma, mna mishale, mna upinde, mnapiga makelele, mnapiga mavuvuzera. Kule kwetu kwa Kilugha inaitwa enzamba. Yaani mnapuliza hivyo vitu vinatoa milio. Sasa wanyama wanastuka. Kwa wakistuka wanaanza kukimbia, wanaenda kuingia kwenye ule wavu. Kwa ndo mnakuja na mikuki mnawachoma, mnawakamata. Au kama ni mwogo unakaa mbali unalenga mnyama, kisha nasa mlo unamlenga. Kuna mnyama mwingine akinasa anakurudia za uso. Wanyama ni wajasiri. Sasa anasema naye amenifanya niwe kama mshale uliosuguliwa sana. Mshale uliosuguliwa sana. Umelenga. Mungu akilenga mshale hawezi kosea. Bwana Yesu asifiwe. Mshale wa Bwana una kusudi. Mshale wa Bwana unajua unaelekea wapi. Mshale wa Bwana una special purpose. Haleluya. Sema mimi ni mshale wa Bwana. Nina kusudi maalumu la kutimiza, na mshale wa Bwana hauwezi kukosea, na mshale wa Bwana hauwezi potea njia, na mshale wa Bwana utalitimiza kusudi. Sema amina. Mimi ni mshale wa Bwana. Mstari wa 3, Isaya 49, akaniambia, wewe ni mtumishi wangu Israeli, ambaye katika wewe nitatukuzwa. Nitatukuzwa. Yaani wewe mshale wa Bwana, katika wewe nitatukuzwa, nitainuliwa, nitaheshimishwa, nitapewa kichwa. Isaya 49 mstari wa 5. Na sasa Bwana asema hivi, yeye aliyeniumba tangu tumboni niwe mtumishi wake. Wangapi mmeumbwa na Mungu mwe watumishi? Vigelegele viko wapi? Nisikie vigelegele vya watumishi. Amen. Mstari wa 6. Naam, asema hivi, ni neno dogo sana wewe kuwa mtumishi wangu ili kuziinua kabila za Yakobo na kuwarejesha watu wa Israeli waliohifadhiwa. Zaidi ya hayo, nitakutoa uwe nuru ya mataifa, upate kuwa wokovu wangu hata miisho ya dunia. Nataka nizungumze kwa upole na kwa unyenyekevu kabisa, kwa sababu tutaenda kuzama kabisa kwenye maono na kusudi. Nashukuru Mungu nimehitimu chuo 2013, nimehitimu chuo kikuu, lakini mimi nilitoka nyumbani kwa mama na baba baada ya form 4. Mimi sijawahi kuwa mtoto wa mama toka nimalize form 4. Mdogo wangu yuko pale anaweza kuwa shahidi. Nilipohitimu tu form 4 nikaenda nyumbani, nikakaa tu siku chache, mama akaniambia, "Baraka, niletee sufuria." Semani mimi ndo wa kuagizwa sufuria. Kesho Baraka, uoshe vyombo kabla hujaondoka. Na hapo umemaliza form 4, una vile viwaro vya graduation. Unajua zile nguo umenunuliwa za graduation. Kwa na mko umevaa unataka uende mtaani, unaambiwa Baraka, usiondoke kabla hujaosha vyombo. Akasema mimi ndo na wakuosha vyombo. Niliondoka kwetu baada ya kumaliza form 4, mpaka leo naendaga kutembea, kusalimia na kuimarisha nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimeanza kufundisha sekondari 2007 mpaka 2019. Nimeanza kufundisha. Nisikilize, hakuna kitu kinasikitisha kukuta mtu anakwambia amehitimu miaka 7, miaka 8, amemaliza chuo kikuu anatafuta ajira. Can you imagine? Albert, niwekee betri huko. Tunakwambia pastor, mimi nina miaka 7, 8 niko Dar es Salaam natafuta ajira, sijapata. Inasikitisha sana. Na unajiuliza huyu mtu anakulaje? Yaani kama una ajira unakulaje? Unajua changamoto pia za kwetu Afrika. Ulaya, Marekani. Huwezi toka hapa uende Marekani ukae kwa mtu wiki nzima, mwezi, miezi, huzalishi na wakakuacha. Atakwambia please you go back. Serious, makavu live yani. Yaani unaamka wanakuacha nyumbani unaangalia TV, unashika remote unabadilisha channel hii. Haleluya. Unakunywa chai. Unaoga maji, wanakuangalia. Ni huku kwetu Afrika ndiko usipozalisha watakwambia umeota ndevu wewe, unapaswa uoe. Umeota ndevu, umekuwa mkubwa. Watakuchangia, watakulipia mpaka watakufanyia kila kitu mpaka uoe. Na unaoaje una unachozalisha, unaoa namna gani? Katika nchi za wenzetu Ulaya na Afrika huwezi kufikia kuoa kama you are not productive. Na kule Ulaya ni kwamba chochote ambacho kinaweza kikafanyika kwa mikono yako kifanye pasipo kujali degree yako. Bwana Yesu asifiwe. Chochote ambacho mikono yako inaweza kugusa ikazalisha kifanye. Ukitoa degree, ukatoa masomo yako physics na nini, ukabakiza kusoma na kuandika, unaweza kufanya nini? Fanya hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe. Inasikitisha sana. Nisikilize, nimekuwa mchungaji. Mimi kabla sijahitimu chuo kikuu nilikuwa na kazi karibu 4. Nimepata ajira ya serikali kuwa mwalimu, nilikuwa Airtel ambassador, nimefanya kazi na Star Times, nimefundisha St. Jude, nilikuwa ninafanya interview za kutafutia watoto ufadhili Arusha kwenye shirika moja la Australia. Nimefanya kazi na Joshua na Salim Mbunge, nimefanya kazi kwenye taasisi fulani ya Lema. Nimefanya kazi, nilikuwa na kazi nyingi sana. Ni vile niliondoka Arusha kwenda Bukoba kugombea ubunge. Mimi nilikuwa najiandaa kugombea ubunge jimbo la Bukoba mjini. Haleluya! Amen. Kwa hiyo nikaamua kuacha kazi kadhaa kule Arusha, nikaenda Kagera mkoani kwetu kwenda kugombea ubunge. Lakini sikiliza ninachotaka niseme. Inasikitisha sana mtu akikwambia ana miaka kadhaa amemaliza chuo kikuu, hana biashara, hana kazi yoyote. Kwamba mimi nipo tu naishi kwa neema. Neema ipi? Na walokole tuache kujidanganya. Hakuna neema ya hivyo. Huko ni kubangaiza. Serious, if you are not productive, unabangaiza. Unapambana. Na Mungu hajatuumba tupambane. Ndio maana lazima tuache hii misemo ya unajua ninapambana. Mungu hajatuumba tupambane. Mungu ametuumba tustawi. Hebu sema kustawi. Mungu ametuumba tustawi. Hivyo unajua yani mimi ni fighter, yani mimi ni jeshi napambana. Mungu hajatuumba tupambane. Mungu ametuumba tuanze biashara, biashara ikue, izae nyingine. Haleluya.
Mungu ametuumba tuanzishe kampuni, kampuni ianzishe nyingine. Mungu ametuumba tuanze kufuga, mfugo uzae mwingine, tuwe na mifugo mingi. Mungu ametuumba tustawi na kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa wana wa Mungu, leo tunajifunza eneo moja nyeti sana na eneo maalum, na naamini litawasaidia wale ambao mnatusikiliza kwenye audio mtandaoni, vijana wangu ambao mko vyuo vikuu, wale ambao ninawalea vyuo mbalimbali, na wale ambao mnasikiliza hizi audio kutoka vyuo vyote ambao mnatusikiliza, naamini mtabarikiwa. Namna mojawapo ya Mungu kukupa mkono wa shirika, namna mojawapo ya Mungu kukupa mkono wa shirika ni kulijua kusudi la kuumbwa kwako. Ukienda kwenye kusudi tofauti na ambalo Mungu amekupatia, utalipa nauli mwenyewe, utalipa gharama mwenyewe. Lakini ukienda kwenye kusudi la Mungu, Mungu atakulipia gharama. Wale ambao wananifahamu, mimi nimetoka Tunduma, nimekuja Dar es Salaam na begi langu tu, kwa sababu najua nipo kwenye kusudi la Mungu. Haleluya.
Amen.
Mimi nimekuja na begi tu, na si kwamba sina vitu. Mimi toka nilipoanza kutembea kwenye kusudi la Mungu, nimepewa vitu vyote. Nimepewa nyumba za kuishi Bukoba, Kayanga, kwetu kijijini. Nimepewa nyumba Tunduma ambayo anakaa mchungaji wetu wa Tunduma, Pastor Hudson. Ile ni nyumba nimepewa, ambia pastor utakaa kwa hii nyumba mpaka siku ukijenga kwako. Nimekaa Tanga, nimepewa nyumba iko Laskazoni, nimepewa gari lipo, nitalifuata muda si mrefu. Ukitembea kwenye kusudi lako, Mungu analeta vitu. Wale ambao wananifahamu hapa, kila siku akija nakutana na maiti pot yanapishana. Mpaka siku nimefunga, mimi kila wiki nafunga siku tatu kavu, lakini nakuwa nimefunga hit pot zinaletwa za vyakula na mimi nabariki wengine. Wale ambao walikuwepo jana waliona nimeandaliwa buffet. Sasa pastor, asante kwa kutuombea, nimekuandalia chakula. Kaandaa buffet ya kula watu kama 5, 6, 7, 8. Ukitembea kwenye kusudi la Mungu, Mungu anabaka hilo kusudi.
Amen.
Ukitembea kwenye matakwa yako mwenyewe utapambana, utatoa jasho sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka kupitia ibada hii na pengine kwa hii wiki nzima utajaribu kumwomba Mungu akusaidie. Kama kuna kusudi ambalo Mungu aliliweka kwenye maisha yako na hujaanza kulitendea kazi, oh, Mungu akusaidie uweze kuligundua hilo kusudi. Sema amina.
Amina.
Kama kuna kipawa na kalama Mungu aliweka ndani yako hujaanza kitendea kazi, oh, utamuomba Mungu hii wiki, Mungu akusaidie uanze kitendea kazi mara moja.
Amen.
Bahati mbaya wana wa Mungu, kusudi linaweza kuwa tofauti na degree uliyosomea. Nasikia lawyer. Ili kusudi linaweza kuwa tofauti na elimu uliyosomea darasani.
Amen.
Changamoto ni kwamba dunia, elimu yetu ya dunia hii inatutoa kabisa kwenye kusudi la Bwana. Kwa mfano mimi nilisoma degree ya ualimu kwa sababu mwaka wetu alisema ukisoma ualimu unapewa mkopo wa serikali. Others mimi nisingesoma. Serious. Mimi singesoma, mimi kwanza toka enzi hizo mimi najua eneo langu. Hallelujah.
Amen.
Mimi najua eneo langu. Toka enzi hizo niko Kasfeta, nipo huko. Lakini nilazimika nisome hiyo degree kwa sababu ndiyo inayolipiwa pesa, nyingine zote utalipa mwenyewe. Wako wengi wamesoma engineer kwa sababu aliambiwa ukisoma engineer hii utapewa mkopo 100%. Uongo ukweli?
Kweli.
Wako watu wamesomea udaktari. Wako sasa hizo wanapasua vyura, wanapasua panya. Kwa sababu alimwambia ukisomea hii ndo tunakupa, tunakusomesha, lakini moyoni mwake yeye utamkuta ni mwabudu halisi kama Dr. Ipyana. Dr. Ipyana angepewa nafasi ya kuchagua asingesomea huo udaktari. Yuko mtu anaitwa Paul Enenche na mke wake, watu wenye kanisa kubwa ulimwenguni kwa sasa, kanisa la kukati watu 100,000 kwa wakati mmoja. Ni madaktari kabisa wa binadamu, lakini wameacha wakawa watumishi wa Mungu. Kama wangejua wasingesomea kile kitu. Kwa tupo katika dunia ambayo tunasomea vitu ambavyo sio wito wetu, sio kusudi letu. Tuna wazazi, mzazi anakuambia ni wewe nimesema utakuwa daktari, utakuwa nesi. Amemaliza form 4, tumempeleka chuo cha kuwa nesi.
Na wanajiona wazazi wamejitahidi kweli. Jiona wazazi wa mfano kwenye kijiji wamempeleka mtoto kwenye chuo ili awe nesi. Binti yangu nimempeleka akasomee ualimu ndo unamfaa. Ni kusudi la Mungu? Au atamaliza aache kama mimi? Maana siku mimi nakabidhi ofisi ya mkuu wa shule nilionekana wa ajabu kabisa. Hakuna ambaye alinielewa, hata ndugu zangu, hata mke wangu. Na nilipigika kweli. Nilipigika ndugu zangu mlioko hapa. Hey. Unapigika mpaka unatamani muombe mke wako change. Sitasahau. Nilirudia A, E, I, O, U zote. Lakini habari njema ni kwamba ukisimama kwenye kusudi la Bwana, Mungu anakushika mkono na nyanyuka. Haleluya.
Amen.
Wale mlioko hapa, ukisimama kwenye kusudi la Bwana atakuinua katika jina la Yesu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Amen. Namna gani ugundue kusudi lako? Kama uko hapa pengine na wale ambao mnatusikiliza kupitia mitandao, utaketi chini alafu ujiulize maswali. Useme hivi, mimi nikitoa hii degree, huu utaalamu wa hii bachelor degree, nikabakiza kusoma na kuandika, ninaweza nikafanya nini zaidi? Ninaweza nikafanya nini zaidi? Haleluya. Hivi kwa mfano nisingepata ajira ya serikali, ninaweza nikafanya nini zaidi kwa mfano? Hebu jioji maswali kama hayo. Nilitamani leo nije na title zangu za vitabu viwili vitatu ambavyo nimeandika. Mimi sijafundishwa kuandika vitabu darasani. Niliketi nikajiuliza, Mungu, ni potential zipi umeweka ndani yangu? What is potential? Ambao umesoma physics na chemistry na biology. Potential is a stored energy, a stored resource before utilization. Yaani ni rasilimali ambayo haijatumika. Ni kipawa na karama ambayo haijatumika. Wale mliosoma physics, kuna potential energy na kuna kinetic energy. Hallelujah. Sasa potential energy ni ile energy, ni ile karama, ni ule uweza, ni kile kipawa ambacho mpaka leo hujakitumia. Unaweza ukaketi chini hivi, mimi naweza nikafanya nini? Kagundua, naweza nikachora. Okay. Kumbe mimi ni mchoraji mzuri. Naweza nikamchora Mama Samia, alafu ile picha ikanunuliwa milioni 5. Siku ya kampeni Mama Samia amekuja kwenye kampeni, unaenda na bango letu kama lile, ile picha ya chekechea jamani. Oh, mmeiona ubao wetu wa nasari? Unaona picha kama ile. Imeandikwa Mama Samia oye, mama wa Tanzania. Shangaa, hii picha nani anauza? Ni mimi, milioni 15. Haleluya. Kaa chini ujiulize potential ulizo nazo, una potential gani? Kuna wakati nilikaa usiku nikiwa Tunduma. Mimi kila mwaka nina revise potential nilizo nazo. Yaani kila mwaka mimi najiuliza hivi mimi naweza nikafanya nini? Kuna siku nilikaa Tunduma nikachukua notebook yangu, nikajiuliza hivi nina potential zipi ambazo mpaka leo sijazifanyia kazi? Nikagundua mimi ni mseminishaji mzuri. Mimi ukinipa somo hivi, nenda kaseminishe, utafikiri mimi ndo nimeliandaa. Mseminishaji mzuri. Nikagundua naweza kuwa MC mzuri. Uongo ukweli? Kwani Elisha ukinipa harusi mimi nashinda kuiongoza harusi? Jamani, ni wakati wa bibi harusi kuingia ukumbini. Tusikie makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe. Nikagundua mimi ni MC mzuri. That is a potential. MC wa kitaifa pale uwanja wa Uhuru anasema sasa msafara wa magari ya rais unaingia, watu wote simameni. Najua analipwa milioni ngapi? Kuwa MC wa kitaifa milioni ngapi? Nyingi sana. Hiyo haiko darasani. That is a potential. Bwana Yesu asifiwe. Kwa niliketi nikaandika potential zote nilizo nazo. Nikaandika kumbe mimi najua naweza kuwa mwandishi mzuri. Nikakumbuka enzi zile nikiwa sekondari. Mimi nilikuwa kile Ijumaa Natoa gazeti la shule kila Ijumaa. Mimi nimepewa cheti cha uandishi bora shuleni, nimepewa cheti cha uongozi bora shuleni, nimepewa cheti cha kuwa best English speaker kwenye shule ya St. Kayumba enzi zile, form 4, form 6. Kwa nilikuwa jikumbushia vile vitu vikawa vinani, ndo nilianzia hapo kuanza kuandika vitabu. Sasa hizi naandika vitabu 7 atego. Bwana Yesu asifiwe. Vitabu 7. Na namwamini Mungu miezi 3 kutokea leo nitarelease vitabu vingi sana. Na navitoa bure. Yaani mimi siandiki vitabu kupata pesa. Kama uko hapa unahitaji vitabu nitumie WhatsApp ujumbe, nitakutumia vitabu. Hallelujah. Ninaandika kwa sababu ni potential Mungu ameiweka ndani yangu. RPC wa Dodoma Mama Teopista ni rafiki yangu sana na anaweza kana nifuatilia, anaangalia. Alikuwa RPC wa Songwe, sasa hizi yuko Dodoma, ni rafiki yangu sana. Urafiki wetu ulianzia kwenye kusoma kitabu changu. Kiongozi mmoja nisimtaje, ni rafiki yangu sana, alisoma kitabu changu cha mabadiliko. Kama kiongozi kumbatia mabadiliko. Niliketi chini nikajiuliza, ni potential zipi ziko ndani yangu naweza nikazitendea kazi na zikaongeza thamani kwa maisha yangu. Kwa mnaonisikiliza, ukitoka hapa ujioji, hivi mimi naweza nikafanya nini? Naweza nikaimba, naweza nikaongea, naweza nikachekesha. Jamani, vichekesho jamani ni ajira. Mtu kama Masanja mkandamizaji, Mpoki, aya Eliudi, unacheka au cheki? Brother K je? Unaweza ukazuia kicheko chako mbele ya Brother K? Akija na lile shati la Brother K wa Kigoma, mimi ndiye tajiri wa Kigoma, na shati kubwa, utacheka upende usipende. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni potential. Kuna watu mna hizo potential hapa. Jiulize unaweza ukafanya nini? Kuna watu ni waimbaji, kuna watu ni wabunifu. Kuna watu ukimkabidhi jukumu la kuratibu mambo, ataratibu utafikiri amesomea kuratibu mambo. Haleluya. Kuratibu mambo, yani tuna mkutano huu, naomba tusaidie kuratibu. Utashangaa atakavyoratibu hilo jambo mpaka likafanikiwa. Siku hizi mpaka misiba inapewa mtu wa kuratibu msiba. Yaani yeye ndo anafanya mawasiliano. Yaani kila kitu, mpangilio, jukwaa litakaa wapi, hawa watakaa huku, waombolezaji watavaa mpaka sare za waombolezaji. Mama na watoto wake watavaa nyeusi. Hawa wakwe. Yaani anaratibu mpaka mnashangaa. Na analipwa, wanalipwa hawalipwi. Wanalipwa. Hiyo ni potential. Kuna watu ni wataalamu wa kufundisha, kuongoza na vitu vingine kama hivyo. So ninaomba nikupe assignment kila mmoja wangu hapa na wale ambao mnanifuatilia, please. Wiki hii kaa chini uandike una potential zipi ambazo hujazifanyia kazi. Kwa mfano mimi na potential moja ambayo nyinyi hamjaiona. Mimi napika hatari. Mimi nikipika na jilamba na kuhakikishia ninapika chakula ambacho nakipaka mpaka rangi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Oh, sijui nianzishe mgahawa mahali hapa. Oh. Mwatokea ng'ombe. Jamani, watu mna potential, usizike potential yako.
Amen.
Mtu mmoja alijibu swali moja akasema utajiri uko wapi? Akasema utajiri haupo kwenye machimbo ya almasi wala haupo kwenye migodi ya dhahabu. Akasema utajiri upo makaburini, mahali ambapo watu wamekufa na magorofa yao. Watu wamekufa na mawazo mazuri. Watu wamekufa na vitabu bila kuviandika. Watu wamekufa na potential fulani fulani bila kuzitumia. Kama uko hapa, please inua mkono wako juu. Mwambie Bwana Yesu, napokea neema ya kufanya udhihirisho wa kila kalama na kipawa na uwekezaji wa viwekezo ulivyoweka ndani yangu.
Bwana Yesu, napokea neema
Kuanzia leo sitazika kalama, sitazika kipawa. Kwa jina la Yesu nitavitendea kazi, nitavileta kwenye udhihirisho kwa jina la Yesu. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Nina vijana wangu ambao jana mmoja akanitumia ujumbe akaniambia, Pastor, nasikia siku hizi uko Dar.
Dai na fursa nyingi. Na miaka 4 nimemaliza chuo. Natembea kila ofisi kuomba kazi. Na nikamwambia unaishije? Sema ninaishi. Na una karama, na una kipawa. Mungu atusaidie. Haleluya. Maeneo kadhaa ambayo unaweza kugundua potential yako na hiyo potential ikakugeuza bilionea. Sema bilionea. B, B, baba, baba, sema bilionea. Unajua kuna watu wamezoea umaskini mpaka wanaogopa tukisema ubilionea, wanaongea kwa kuogopa. Hebu weka mkono kifuani. Sema karama yangu, kipawa changu, viwekezo ambavyo Mungu ameweka ndani yangu vitanigeuza kuwa bilionea. Nitaajiri maelfu kwa jina la Yesu. Hivi ni vitu ambavyo walikuwa wanajifanya nanena kwa lugha, ila kuvitendea kazi sasa. Mimi sio mlokole, mimi nimeokoka. Jamani, walokole mimi na nyie tofauti. Mimi sio mlokole, mimi nimeokoka. Haleluya. Kuna tofauti ya kuwa mlokole na kuokoka. Mimi nimeokoka na ni mwana wa Mungu. Naitembea kwenye utakatifu na kanuni zote za kiroho. Mimi ni mwana wa Mungu. Sasa akaniambia mlokole, mimi sio mlokole, mimi nimeokoka na ni mwana wa Mungu. Haleluya. Maeneo tofauti ambayo unaweza ukawekeza na ukawa mtu mwenye hatima njema kuliko kawaida. Eneo la kwanza please, linaitwa biashara na uwekezaji. Biashara na uwekezaji. Biashara na uwekezaji. Kwenye kitabu changu ambacho nimeandika kifurushi cha urithi wa mwana wa Mungu, nimechambua vizuri pale kwamba mwana wa Mungu hakuna mahali ambapo imeandikwa kwamba waliookoka waruhusiwi kufanya biashara. Eti una biashara gani? Oh, nataka nimuulize Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hajasema, hajanielekeza. Eti biashara na anangojea Roho Mtakatifu eti mwaka wangapi huu? Mwaka wa 6 namuuliza Roho Mtakatifu nifanye biashara nisifanye, hajanijibu. Biashara ni jambo la akili, sio jambo la Roho Mtakatifu, ni jambo la akili. Ni jambo la tumia akili yako vizuri, ameandika Mwalimu Mwakasege kwenye kitabu chake. Ni jambo la kutumia akili vizuri. Hapa ni mahali ambapo walokole wengi wanajificha kwenye uvivu na usingizi. Kijana anambia, "Hani pastor, mimi nitakuwepo hii wiki, nafanya maombi kanisani, naomba." Baadaye kwambia pastor, hebu nitoe 2000 ya kula. Kula maombi sasa, kama maombi yanageuka ugali. Kama maombi yanageuka ugali, kama maombi yanageuka magimbi, yaweke kwa sufuria uyatokose. Kama maombi yanageuka unga, yaweke kwenye sufuria uyatwange yawe ugali. Yaani ninaomba, alikuwa kijana wangu mmoja kule Tanga nilimfukuza. Anajifanya ananena kwa lugha mpaka saa 4 asubuhi. Baada hapa anapiga mwayo mrefu, unajua mwayo kupiga miayo. Halafu anapigia dirishani kwako, nilikuwa na ofisi yangu nzuri ya self, najifungia, anapigia dirishani. Baada hapa anagonga. Unajua pastor, mimi naishi kwa neema. Neema. Pastor, nisaidie hata 10,000 wiki hii nipate kula. Ambia, si ulikuwa unaomba mpaka saa 4, nenda ule maombi. Wenzako wako kazini Jumatatu saa 4, wako kazini. Wameshasomba mizigo. Wameshaosha magari. Wameshatengeneza mandazi, vitafuno wamesambaza. Wameshaenda huko, wamefanya. Kuna kazi nyingine, ajira. Rafiki yangu mmoja anasema ajira hakuna, lakini kazi zipo. Niliona pale kwenye daraja pale kuna mtu mmoja alikuwa amesimama asubuhi. Ukija na mzigo akwambia naomba nikuvushie mpaka ng'ambo bure, na anakuvushia. Ila akisha kuvushia unashikwa na aibu. Yaani kweli uli mzigo lote kwa amenivushia aondoke. Unachukua buku au 1000 au 500 unampatia. Kaingiza pesa karibu 40,000 pale hapo darajani. Kazi zipo, ajira ndio hakuna. Sasa ndio anambia pastor nipe, ngambia mimi sikupi hela, nenda ule maombi. Wewe unaamka saa 3 hapo, naomba mpaka saa 4, naomba hela. Mbia kula maombi. Nisikilize wana wa Mungu. Eneo la biashara na uwekezaji ni eneo ambalo wana wa Mungu lazima mtoke usingizini. Waza kujenga kiwanda. Waza usindikaji. Kila bidhaa ambayo tunatumia inasindikwa. Mpaka karanga hizi zinasindikwa.
Na kale kamashine ka kukoroga zile karanga mpaka zigeuke kuwa peanut butter kanauzwa tu kama shilingi 200,000 300,000. Kanatengenezwa tu na Sido hapa. Sasa kwa unatengeneza zile karanga zako naweka pale, unauza vizuri tu. Naweka chata pale, takuprintia. Pastor Dawson yuko hapa, mtaalamu wa IT. Atakutengenezea vizuri nini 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 pale. Waza eneo la biashara na uwekezaji. Kuna eneo la uchimbaji wa madini. Tumebaki tu shuleni kukaririshwa. Madini gani yanapatikana Tanzania? Tukaimbishwa. Madini ya kwanza taja Loya.
Tanzanite, gold,
Nyingine, nyingine almasi, nyingine makaa ya mawe, nyingine yako mengi.
almasi. Hiyo.
Yaani shule zetu zimetukaririsha madini yaliyoko baada ya kutufundisha namna ya kuchimba madini. Wangapi mnachimba madini hapa? Unaona eh? Mtaanza kuchimba lini? Mtaanzisha makampuni ya uchimbaji lini niwatie hasira? Tuna madini ya kutosha kwenye nchi yetu. Wachina wanakuja wanachimba madini, wanaanzisha viwanda vya mabati hapa. Tunaenda kununua mabati ya madini yetu. Nimesikia juzi kwamba makaa ya mawe yatafika mwisho wa matumizi. Ni sheria ya dunia kwamba itafika msimu hayataruhusiwa kutumika kwa sababu yanazalisha, yanachafua hali ya hewa. Na tuna pale Mchuchuma na Kiwira tuna mlima wa makaa ya mawe. Mlima, yani sio shimo, mlima makaa ya mawe na hayajachimbwa. Na kuna watu vilaza wako pale bungeni kazi yao kuongeza tu kodi. Na wanisikilize, mimi naitwa Mchungaji Baraka na nitakuja niwe mbunge hapo. Asifikiri tunapaogopa bungeni, tuna uwezo. Hallelujah. We have capacity. Juzi nilienda kutoa shilingi 5,000 nikakata 1,000 sijui na mia ngapi. Can you imagine mtu wa kijijini akitoa M-Pesa 5,000 anakata 1,100. 5,000 inakatwa 1,000 kodi na nini na ushuru. Ukitoa 100,000 utakatwa shilingi ngapi? 10,000 na kitu. Wizi. Kwa nini? Tuna watu ambao akili zao ni akili mgando, ni kama vile walitoa akili wakaweka matope humo ndani. Mungu atusaidie. Kuna uchimbaji wa madini, kuna usafirishaji. Haujaona mtu amebeba mkokoteni anasomba mizigo? Haujaona mtu ana pikipiki anahamisha mizigo? Haujaona mabasi? Haleluya. Albert, hujaona mabasi? La kwako linaingia lini barabarani? Au umelizika kupanda wengine? Sema na la kwangu linakuja katika jina la Yesu. Usafirishaji ni eneo lingine. Usafirishaji. Usafirishaji wa angani. Nilienda kata tiketi ya ndege siku moja nikakuta kampuni ya katisha ndege ni ya Wakenya. Serious, kuna kampuni za Wakenya ziko hapa zinakatisha tiketi za ndege. Serious. Mpaka naweza nikakueleza wako wapi. Naweza nikakutajia Dar wako wapi, Songwe wako wapi, Mbeya, Bukoba wako wapi. Kampuni kabisa ya Wakenya ndio inakatisha tiketi za ndege hapa. Na kuanzisha flight company is a matter of thinking, ni akili. Pesa sio kitu. Bwana Yesu asifiwe. Ni akili, ni idea. Na ndio maana lawyer na watu wengine, please, njoni na mawazo ya uwekezaji, mawazo ya kuanzisha makampuni. Tusibaki tu tumelala tunasindikiza wengine. Nilikuwa namsikiliza kiongozi mmoja juzi na nikafurahia sana. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu Doto Biteko akasema hivi, alikuwa anaongea na wachungaji. Akasema, mchungaji, ninawaomba. Mimi nimejifunza. Betri zinatuishia eh? Hebu mtu mmoja anunue betri. Haleluya. Mheshimiwa Doto Biteko akasema wachungaji, ukikimbiza panya hautakuwa na ushirika na Mungu. Ukikimbiza panya, panya unamuweza. Lakini ukikimbiza simba, Mungu atakuwekea mkono. Bwana Yesu asifiwe. Anazungumza kwa habari ya maono. Kuwa na maono makubwa mpaka anakutisha. Anasema ukikimbiza panya mjusi, huyo na wewe mwenyewe unamtosha. Si ndio? Ni wewe mwenyewe. Lakini ukikimbiza simba, kimbiza tembo, kitu ambacho kinakutisha, kinakustua, unahitaji mkono wa Mungu. Nisikilize mlioko hapa please. Hebu fukuza mawazo madogo kwa maisha yako. Fukuza mawazo ya kawaida kwa maisha yako. Haleluya. Muombe Mungu akupe neema Ya kuwa na mawazo makubwa, maono makubwa, hata mawazo ambayo yanakutisha, yanakunyima usingizi. Au ndio mawazo ambayo unapaswa uwe nayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inua mkono wako, sema Bwana Yesu, nipe neema ya kuweka maono makubwa, ya kutimiza kwa muda mrefu maono yangu yawepo vizazi na vizazi, watoto wayakute, wajukuu wayakute, vitukuu wakute, kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, nipe neema kuweka maono makubwa ya kutimiza kwa muda mrefu maono yangu yawepo vizazi na vizazi, watoto wajukuu vitukuu, kwa jina la Amina.
Sema amina. Eneo la pili, eneo la pili linaitwa huduma za kiroho. Huduma za kiroho ni eneo ambalo bado lina mwanya wa kugeuza hatima za wengi na watu wengine wakajipatia maono. Kitabu kile cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 8, wa 10, wa 11, wa 12. Waefeso inasema hivyo, husema mstari wa 8 wa Efeso 4:8, alipopaa juu aliteka mateka, akawapa wanadamu vipawa. 11, naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji, na wengine kuwa walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe, hata na sisi sote tutakapoufikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Mstari wa 14 wa Efeso 4, ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupa huku na huku. Ukiwa una kusudi wala maono ambayo unakimbizana nayo, unabaki kuwa mtoto mchanga, unabaki kutupwa huku na huku, unabaki unatumia tu muda. You just exist. Ukitaka usitumie tu muda, usiishiishi tu, hakikisha kuna jambo unalipambania. Na baada ya eneo la biashara na uwekezaji, kuwekeza kwenye kilimo, kwenye uchimbaji, kwenye madini, usafirishaji. Eneo lingine ambalo unaweza ukawekeza maono yako ni eneo la huduma. Hebu sema huduma.
Huduma.
Huduma za kiroho. Wanahitajika walimu, wanahitajika wainjilisti, wanahitajika mitume, wanahitajika manabii, wanahitajika watu wa namna mbalimbali. Viongozi ni huduma. Kuwa kiongozi ni huduma jamani, kuwa kiongozi ni huduma. Waimbaji ni huduma, wanahitajika waimbaji, akina Ipiana, kina Gwamaka, Mwakalinga wanahitajika, kina Upendo Nkone, mama yangu, rafiki yangu, wanahitajika wakina Upendo Nkone. Nilimwona juzi mama Upendo anasisitiza kwenye mtandao pale, naambia mabinti zangu jitunzeni, usichezee usichana wako hivi ukameza pitu ukatoa mimba, siku umeolewa utanena kwa lugha na utapata mtoto. Niliona nikasema ni mtumishi wa Mungu. Wanahitajika watu kama hao. Bado eneo ni pana la huduma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kama uko hapo umekalia huduma yako, please Mungu akupe neema ugundue huduma yako na karama yako na uanze kuitendea kazi katika jina la Yesu.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Nashukuru Mungu, muda si mrefu tunaanzisha ofisi mojawapo hapa nyingine ambayo itasaidia watu wenye karama zao na vipawa vyao. Eneo lingine namba tatu. Eneo la namba tatu ambalo walokole wengi wanajifanya kama vile walipenda na huko wanalipenda, linaitwa eneo la uongozi na siasa na utawala. Uongozi, siasa na utawala. Hili ni eneo lingine ambalo linamtukuza Mungu. Nasema yani, mtu mmoja aliwahi kusema kwamba kama upendi kushiriki mchakato wa siasa, kubali kuongozwa na wajinga, kubali kuongozwa na wachawi, kubali kuongozwa na washirikina. Niliwahi kwenda Tanga jimbo moja, nisilitaje, na nikakuta yule mbunge lile jimbo ni mganga wa kienyeji kabisa, anajulikana. Siku ya uchaguzi anaroga watu wote hawaendi kupiga kura, kura zinajipiga zenyewe, na anatangaza kuwa mbunge. Tusipokubali wana wa Mungu, na mnisikilize uzuri, tunarekodi audio hapa na YouTube inaenda.
Watu mliookoka mnanena kwa lugha, msipokubali kugombea udiwani, kugombea mwenyekiti wa mtaa, kugombea ubunge, kugombea urais, kubali kuongozwa na washirikina. Ngoja nisogee kwenye kamera hapa niwaambie vizuri. Na mimi sirogeki, na mimi sifi. Kwa taarifa yenu, mimi nishakufa na nikafufuka na sifi tena. Makanisa ambayo mnajifanya mmeokoka. Haleluya, haleluya. Wana wa Mungu ambao mmeokoka na mnanena kwa lugha na mna ushirika na Roho Mtakatifu na mnajifanya hamtaki kushiriki siasa, hamtaki kushiriki uongozi. Mnahisi kama vile siasa na uongozi ni vitu vya wapagani, washirikina. Kubali kupangiwa bei ya mafuta ya petroli na washirikina na waganga na wapagani. Kubali kupangiwa nauli, kubali kutungiwa sheria na watu wajinga. Ifike wakati wana wa Mungu mgombee nafasi, muwe madiwani, muwe wabunge pale bungeni, awepo mtu ananena kwa lugha. Makanisa nisikilizani, mimi ni mjumbe wa CPCT kutokea Songwe. Nawaambia na washauri makanisa yetu ya Kipentekoste waelekeze vijana wenu. Anaweza gombea ubunge mwaka unaokuja 2025, agombee katika jina la Yesu.
Amen.
Na mimi ninawaamsha mtoke rohoni, mtoke usingizini, muamke. Wako vijana wetu makanisani, ukimwangalia anaweza kawa diwani mzuri, anaweza kawa mbunge mzuri. Uongo ukweli?
Wapo.
Uongo ukweli?
Kweli.
Wapo hawapo?
Wapo.
Sema wapo.
Wapo.
Sema tunawaamsha kwa jina la Yesu.
Tunawaamsha kwa jina la Yesu.
Chaguzi za serikali za mitaa ni lini kaka Elisha? Mwezi wa 10. Nisikilize vijana wenzangu, au sijui na mimi Pastor Baraka nigombee ili nioneshe mfano. Wako vijana ambao unaweza ukawa mwenyekiti wa mtaa wako. Unabaki kusema huo mtaa wetu hatuna shule, hatuna nini, tunaongozwa na mganga wa kienyeji. Usiposimama kugombea, nani atawaongoza? Tunaongozwa na watu hawana elimu kabisa, hawana uchungu. Kwa nini unafikiri kuwa kiongozi ni kazi ya wapagani, ni kazi ya watu ambao hawana Mungu? Uongozi ni wa watu wenye Mungu, wanaomjua Mungu, ameokoka. Bwana Yesu asifiwe. Hebu inua mikono yako tuombee vijana wetu wa Tanzania. Baba, katika jina la Yesu, nikiwa mtumishi wako ninasimama kwenye zamu. Wako vijana wengi ambao wamehitimu vyuo vikuu, wana elimu, wana maarifa, lakini wana vipawa, wana karama ya uongozi ndani yao. Tunawaamsha watoke usingizini. Kwenye uchaguzi mwaka wa serikali za mitaa, wawepo ambao watagombea katika jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo. Nasi tunaamuru kwenye uchaguzi wa mwakani, uchaguzi mkuu, vijana wetu ambao wana karama za uongozi, wana vipawa vya uongozi, wawepo ambao watagombea ubunge, watagombea udiwani. Wakienda pale bungeni watatunga sheria nzuri, watapitisha mambo yenye manufaa kwa jamii kwa jina la Yesu. Na Baba, ninaamuru nikiwa mtumishi wako, mbunge yote ambaye ni mshirikina, ni mla rushwa, ni mbunge ambaye anaua ili akae kwenye kiti, mwakani hatarudi, mwakani hatarudi bungeni, mwakani hatarudi bungeni, mwakani hatarudi bungeni kwa jina la Yesu. Tunatuma damu ya Yesu kila jimbo, kila jimbo, kila jimbo, kila jimbo. Yule mbunge ambaye amejipanga kuua wanaogombea wenzake ili yeye apate nafasi apite bila kupingwa, mwaka unaokuja kwenye uchaguzi mkuu haitakuwa hivyo. Hiyo madhabahu ya kuzimu inayomtaka awe mbunge kwa kuwa wengine, tunaivunja kwa moto wa Roho Mtakatifu. Tunatuma mishale ya moto, tunaangusha kila Goliati wa vijana wenye vipawa na kalama za kuwa ubunge, za kuwa madiwani, za kuwa wabunge kwa jina la Yesu. Sante Baba mbinguni, taifa letu litaongozwa na watu wenye haki, watu wanaomjua Mungu, watu wasiotoa kafara, watu wasioua, kwa jina la Yesu. Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Amen. Hilo ni eneo lingine. Kwa please, tuna mifano mtu kama Nyerere. Huwezi kusema yule alipata nafasi kwa bahati mbaya. Nyerere alikuwa ana uongozi ndani yake. Amepata nchi hii kutoka kwa wakoloni, akaachiwa na viwanda, akaviendesha. Wakaja watu baadaye wakazika viwanda. Vimekufa. Mimi nimesoma Musoma Technical High School. Kuna kiwanda cha Mutex pale nyuma kimezikwa, kimekufa. Kuna kiwanda cha kutengeneza magodoro ya pamba kimekufa pale pembeni. Nyerere alikuwa ni mtu mwenye karama ya uongozi. Tuna vijana wengi kama Nyerere.
Wanaweza kuongoza taifa hili. Mtu kama JPM Magufuli, Mungu amlaze mahali panapostahili. Mimi sisemi mahali pema, mimi simchagulii Mungu. Unajua hii kauli ya alaze mahali pema peponi, hatumchagulii Mungu, mtu ajichagulia mwenyewe akiwa duniani. Ila mimi nasema Mungu amlaze mahali panapostahili alipojichagulia mwenyewe. Lakini nasema hivi, JPM alikuwa ni kiongozi kwa karama, na Mungu alimwandaa makusudi kulitoa taifa hili kulifikisha mahali. Hebu piga picha hiki kivuko cha hapa kama kisingekuwepo, watu wanaovuka hapo zaidi ya mamilioni kwa siku wangekuwa wanapita kwenye zebra za chini. Ingekuwa inagharimu muda mwingi sana, mabasi yanasimama ili watu wapite. Nenda angalia flyover za pale Ubungo. Kwa hiyo ni kiongozi. Ona ambavyo ameukuza mji wa Dar es Salaam. Hii Mbezi yote ilikuwa ni pori. Ona saizi ambavyo saizi jiji limefunguka. Ila alikuwa ni kiongozi. Tunahitaji viongozi kama hao. Nilienda Kariakoo juzi kununua mic, nikakuta mji unanuka mavi na ni hatari, ni aibu kwa taifa. Kituo kikuu cha biashara Tanzania, mavi yanatiririka barabarani. Waziri alipaswa ajiuzuru, mkuu wa mkoa alipaswa ajiuzuru, mkuu wa wilaya alipaswa ajiuzuru. Nenda Kariakoo hata saizi mavi yanatiririka pale kote, maji machafu ya vyoo. Tumekosa kiongozi wa kuleta ufumbuzi kwenye hili jiji, jiji ambalo linaongoza kwa kukusanya kodi nchi hii. Mungu atusaidie. Kwa eneo lingine ambalo wana wa Mungu wanapaswa walikabe, walichukue, ni eneo la uongozi. Sema uongozi.
Uongozi.
Nimemaliza hilo eneo. Nani hajaelewa? Wabunge mlioko hapa mkagombee mwakani katika jina la Yesu.
Amen.
Oh, mwende kwenye majimbo yenu kwa jina la Yesu.
Amen.
Vijana mlioko hapa, watoto wangu, oh, akina boy. Oh, ya rabasata. Nawaona mawaziri, wakatibu wakuu hapa. Nawaona wabunge, haleluya. Nawaona wakurugenzi, mainjinia. Aya ya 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 ya. Marubani wako hapa. Safi kabisa. Mabalozi wa nchi Marekani, Uingereza, safi kabisa. Watoto sema amina. Eneo namba 4. Eneo namba 4 ambalo wana wa Mungu mmelisahau na mimi nawakumbusha asubuhi ya leo kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu, linaitwa michezo, sanaa, burudani na karama na vipawa mbalimbali. Nasema Pastor Baraka, haya ni mahubiri gani ya leo? Ndo haya ya kukuamsha uongeze thamani. Mahubiri gani? Ndo haya nakwambia. Wewe Mungu ameweka ndani yako karama, kipawa. Toka usingizini kakitendee kazi. Huwezi kuimba, unaweza kupiga vyombo. Huwezi kupiga vyombo, unaweza kuandika. Huwezi kuandika, unaweza kutengeneza hadithi, unaweza kusimulia. Huwezi kusema sina karama yoyote. Hakuna ambaye hana karama. Hili ni eneo ambalo wana wa Mungu wamelipuuza. Eneo la kuwekeza kwenye michezo na sanaa na burudani na karama mbalimbali. Wana wa Mungu nisikilize. Mpira kwa mfano, mpira ni mchezo ambao una burudani na unapendwa na watu wengi kwenye kila nchi duniani. Ni mchezo ambao ukiwepo mji unahama, unahamia uwanjani. Uongo ukweli? Najifanya ni mimi nimeokoka, sitaki kushiriki, ila Simba naipenda. Hatupendi Simba. Wana Simba oye, wana Yanga oye. Wako watu humu Manchester United, Arsenal. Kumbe wapo. Na tunajifanya michezo hatutaki. Tunaweza kufanya michezo kwa namna ambayo Mungu anatukuzwa. Hallelujah.
Amen.
Yes. Uigizaji. Uigizaji. Hakuna mtu ananibariki sana kama Masanja mkandamizaji. Anakuambia mimi nilikuja mjini na mafunzo, alikuwa eti anatembea hivi. Eti alikuja mjini na mafunzo, alikuwa anatembea hivi. Anasema mwenyekiti wa Funza Tanzania alikuwa anaishi kwenye kisigino changu. Mwenyekiti wa Funza. Jamani. Masanja karama yake, kipawa kimemuinua. Uongo ukweli?
Kweli.
Na rafiki yangu mmoja anaitwa Eliudi. Anasali kanisa moja nisilitaje hapa la waliookoka. Tu kutoka Mbeya. Karama imemtoa Mbeya, imemleta wapi? Na bado inampandisha ndege. Kama uko hapa please, una karama yako. Usifiche. Usikalie, umekalia pesa.
Na hujakalia pesa, tumekalia mpaka zaka. Haleluya.
Amen.
Umekalia ofisi, umekalia ajira za watu. Kuna mtu karama yake itaajiri wengine, uongo ukweli?
Kweli.
Kipawa chake kitaajiri wengine. Mama Upendo Nkone alikuja Tanga, akaniachia watu kadhaa kanisani. Kwa karama yake ikageuka uinjilisti kanisani. Mama Upendo ananisikiliza na anafuatilia. Upendo Nkone. Kijana wangu mmoja anaitwa Frank, akampeleka studio, akamlipia, akatoa wimbo. Karama zinaajiri. Karama zinaleta watu kwa Bwana Yesu. Please, kama uko hapo na karama yoyote, usikalie. Ukiwa na mtoto ambaye ana karama, mpeleke mahali panapostahili. Na mtoto kwa mfano anacheza mpira vizuri, peleke kwenye academy please. Hata atakuchangia. Wangapi mko tayari tumchangie mtoto wetu aende kwenye academy ya michezo? Wangapi mko tayari? Sema niko tayari. Kabisa. Mtoto anacheza pale, akimaliza kufunga goli anafungua t-shirt ndani, anaonyesha Jesus is number one. Uone kama watu hawajaokoka. Anafunga goli anasema mimi si chochote pasipo Yesu. Uone kama watu hawajaokoka. Karama inawaleta watu kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna nyimbo huwa zinanibariki za kina John Lisu, za kina Boaz Duncan. Hizo ni karama na vipawa. Ni eneo la sanaa na michezo. Usipotezee please. Je, wana Mungu ajifanya ni kama vile hawataki, ila wakitoka hapa wanashinda TikTok. Wanaangalia vituko na vichekesho asubuhi mpaka jioni. Yaani hapa kuna wachekeshaji ambao mnaoshinda TikTok na wafahamu, hata ambao mimi siwafahamu. Ajifanye sisi ni kama hatupendi, lakini mnapenda hampendi. Nani asiyependa burudani? Eti Ruteni, haupendi burudani? Ni eneo la kuwekeza. Bwana Yesu asifiwe. Inua mkono wako sema haleluya. Watoto mpo? Amen. Eneo namba 5 la mwana wa Mungu kuwekeza na ukapata pesa na hatima yake ikawa njema, linaitwa eneo la utafiti na ubunifu na ugunduzi na sayansi na teknolojia. Kama sio wewe basi mtoto wako mwelekeze hapo. Utafiti, ugunduzi, ubunifu, sayansi na teknolojia. Hapa Tanzania ndio mahali ambapo ukigundua hata bunduki mpya unaweza ufungwe, lakini kwenye nchi za watu nchi za watu ugunduzi unaheshimika. Kule Marekani wametenga eneo linaitwa Silicon Valley. Ni eneo maalum kwa ajili ya watu wenye kugundua. Ni eneo maalum kwa ajili ya ugunduzi. Mtu mmoja watoe watoto kule nje awakalishe. Boy naye atoke kule nje. Chapa viboko kabisa, mtu asikae kule nje. Na ndio maana wazazi mlioko hapa, punguza acha kwa watoto wako. Yaani akigusa TV acha. Kigusa maji acha. Gusa utafanya akili yake inazoea acha, na matokeo yake mwisho wa siku atakaa. Ndio maana watu wengi wakisha kuwa wakubwa wanakaa wafanyi chochote, kwa sababu toka anazaliwa mpaka anakuwa alikuwa anaambiwa acha TV, acha simu ya baba, acha gusa hiki, acha. Ameambiwa acha mara nyingi mpaka akili yake ikadumaa. Watengenezee wanao fursa ya kukuza akili na ubunifu. Haleluya.
Amen.
Eneo la ugunduzi na utafiti ni eneo ambalo linalipa sana sana. Kampuni ya mdogo wangu Mheshimiwa Mkurugenzi Victor, eneo mojawapo ambalo kampuni yake inashughulika nalo ni eneo la utafiti na utafiti wa masuala ya ardhi. Kwa nataka uwekeze kwenye kilimo, nataka ardhi unayoenda kuwekeza ifanyie utafiti fulani fulani, nenda ufanye consultancy pale. Ndio ni eneo kabisa. Eneo namba 6, eneo zuri sana ambalo mimi mwenyewe nalipenda, linaitwa eneo la mass media, eneo la uandishi wa habari, uandishi wa vitabu, uandishi wa story, Na sanaa namna hiyo, sanaa ya habari. Ukigundua wewe unaombea sana, andika kitabu. Hayo maneno ya umbea geuza wewe kitabu.
Bwana Yesu asifiwe. Ukigundua unaumbea sana, ugeuze kuwa wimbo basi. Hili ni eneo ambalo unaweza ukalitumia na likakuingizia kipato. Nashukuru Mungu nimeandika vitabu na kuna wakati nakutana na mtu aliyesoma kitabu na napata hela. Habari. Nataka niwashauri makanisa mengi yajifunze kuwekeza kwenye vyombo vya habari. Pastor Dawson yuko hapa, tutakuja kutengeneza siku moja kakitu kazuri kwa kurushia makanisa. Unakuta kanisa linaita mkutano wa Injili, linamlipa mhubiri, linamleta mwimbaji mkubwa analipa mamilioni. Alafu washirika wa ndani kanisani ndio wanaopelekwa kule nje kwenda kusema, hey, ongea baba, wape vidonge vyao. Kumbe hakuna cha vidonge, ni wao wenyewe wanapeana vidonge. Ni vizuri hiyo pesa ingetumika hata kulipia kipindi cha TV. Hiyo pesa ingetumika kuanzisha redio. Makanisa yote makubwa ya Kipentekoste yanaweza kuanzisha redio. Uongo ukweli? Uongo ukweli? Tunabaki kusema, oh, unajua hizi TV za dunia msiziangalie. Waangalie zipi sasa? Eti niambie Pastor Dawson, waangalie zipi ambazo hamjaanzisha? Siangalie TV za dunia. Zitawafundisha vitu vibaya. Tuoneshe sasa TV ya kwako ambayo nataka tuangalie. Madhehebu yote makubwa Tanzania wananisikiliza. Anzisha TV. Ukiita hii TV, iite jina la The Black, hatuna shida, tupate neno la Mungu. Anzisha redio. Lakini kusema msisikilize redio za dunia. Tusikilize zipi sasa? Maana ndizo zilizopo. Bwana Yesu asifiwe. Please, kama uko hapa na una maono ya kuwekeza kwenye hili eneo, usiakalie. Anzisha redio. Mimi ka TV kangu ka mtandaoni kananipa raha. Na kaita pia Baraka TV. Na kuna siku nitakuja nipate hela nikageuze yako kawe TV kikubwa. Takuwa mnaniona saa 2 nyie nyumbani kwenye taarifa ya habari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namwamini Mungu tutashirikiana na Pastor Dawson tuanzishe podcast moja ya kutuma mafundisho ya audio huko duniani huko. Siku hizi mitandao yote imesajiliwa kisheria. Ndio maana ukiandika kitu cha ovyo mtandaoni utachukuliwa sheria. WhatsApp ni media, YouTube ni media, Facebook ni media. Kama unabisha, nenda kwenye page yako ya Facebook uandike kitu cha ajabu uone kama polisi hawajakutafuta. Vile vyote ni vitu vya kupasha habari. Vitumia vizuri kumhubiri Bwana Yesu. Vitumie vizuri. Na namwamini Mungu kwenye maono ambayo tutakuja tumuombe katibu aturuhusu tuiandike kwenye kanisa letu huko mbele ya safari. Tuweke pia maono ya kuwa na redio na TV. Ni pesa nyingi, lakini tukiwa na maono Mungu atatusaidia kutimiza. Hallelujah.
Amen.
Yes, redio milioni kama 300 na TV milioni kama 900 au bilioni 1.5. Sisi hatuna, lakini Mungu anayo. Hallelujah. Tukiwa na maono ya kumuinua Kristo, yeye mwenyewe atatoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwani walivyo navyo wana macho mangapi? Vichwa vingapi? Miguu mingapi? Kama sisi tu. Inawezekana. Mtu mmoja ainue mkono namna hii aseme inawezekana.
Inawezekana.
Aseme inawezekana.
Inawezekana.
Inawezekana katika jina la Yesu.
Amen.
Nilikuwa naangalia rafiki yangu Ayo TV, ile ya Miradi Ayo. Ilianza tu kawaida, si ndio Dawson?
Yes.
Ilianza kabisa na simu hizi za smartphone. Leo Miradi Ayo imekuwa kubwa. Yaani kiasi kwamba ukiona habari kwa Miradi Ayo unaiamini wakati mwingine kuliko hata ma TV makubwa, nisiyataje jina. Habari za kuaminika, media kubwa. Please, kama uko hapa na unaweza kaa kwenye ile eneo, usilikalie. Usilikalie. Kama unaweza kuandika kitabu pia unaweza kuandika habari, ukatengeneza story, andika. Ni maeneo ambayo wana wa Mungu hawayatumii. Nimalizie eneo la mwisho afu tuingie kwenye kuomba. Eneo la mwisho ambalo ukitaka Mungu akupe mkono wa shirika linaitwa eneo la ndoa na familia. Eneo la ndoa na familia. Eneo la ndoa na familia. Niwajulishe kwamba taasisi ya ndoa imeanzishwa na Mungu mwenyewe. Kwa ukiandaa chochote ambacho kinainua ndoa, Mungu atakupa mkono wa shirika. Bwana Yesu asifiwe. Tupo katika majira ambayo ndoa zinapitia changamoto. Ndoa zinavunjika. Nilimwona juzi Simbachawene, Mheshimiwa Waziri akiongea akisema sasa inabidi kwa wafanyakazi wa serikali, kwa sababu ndoa zinavunjika, ndoa zimepata changamoto nyingi, watu wanaoenda ustawi wa jamii kusema ametelekezwa na watoto ameongezeka, lakini shida ni kwamba mke yuko hapa, si mfanyakazi, mume wake amempeleka Sumbawanga, mke akibaki hapa anatelekezwa, ndoa inavunjika. Kwa nilimwona mama Mheshimiwa Simbachawene anasema itabidi saa hizo wafanyakazi wa serikali wakiomba uhamisho wa kumfata mwenzi wake apewe mara moja. Kwa nini? Tupo kwenye nyakati ambazo ndoa zinapitia mateso. Ukisikia vijana wa kiume wanageuza kuwa mashoga, wengi wao uchunguzi unaonyesha hawajalelewa na wazazi, wameacha tu wajilee wenyewe, wanajifanyia maamuzi wenyewe. Na please, wanaume mlioko hapa, ukizaa mtoto mfuatilie, hakikisha unasimamia kijana wako wa kiume. Vijana wa kike hawana shida sana sasa hizi. Vijana wa kiume ndio ambao shetani anawaangalia kwa jicho lingine, anatamani wamalize. Please, kaa makini na watoto wako wa kiume. Sasa nisikilize, eneo la ndoa ni eneo ambalo ukitaka Mungu akupe mkono wa shirika, wekeza hapo. Wekeza kuandaa vipindi vya ndoa, semina za ndoa, namna ya kulea watoto vizuri, namna ya kuepuka migogoro ya ndoa. Mungu atakupa mkono wa shirika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kiweza kuandaa darasa maalum la ndoa, Mungu atakuheshimisha. Waebrania sura 13 mstari wa 4. Waebrania sura 13 mstari wa 4. Mungu anasema ndoa na iheshimiwe na watu wote. Wewe mtoto ingia ndani. Ingia ndani ukakae kule. Toka mlangoni kakae kule. Waebrania 13:4 inasema ndoa na iheshimiwe na watu wote, na malazi yawe safi, kwa maana waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu. Ni ndoa peke yake ambayo Mungu amesema iheshimiwe. Mungu hajawahi kuandika mahali kwamba cheo kiheshimiwe, ila ndoa iheshimiwe. Kwa ukiweza kuwekeza kwenye hili eneo, andaa semina za ndoa, andika vitabu vya kuhusu ndoa, fanya madarasa ya kulea watoto, kukuza watoto, namna ya kuandaa mtoto mpaka awe kiongozi. Ndio akasema tena mwanangu mimi atakuja awe waziri mkuu. Waziri mkuu mtoto anaamka saa 4. Na akiamka saa 4 anakula viporo vya wali na ugali. Mtoto anaamka saa 4, anatongotongo humu, hajapiga mswaki, ashaenda kwenye sufuria kuchukua viporo vya ugali. Hey, mwanangu atakuwa waziri mkuu. Wewe hatakuwa waziri mkuu nakuhakikishia. Naweza kutabiria huyo mtoto atakuwa nani? Naweza kutabiria. Bwana Yesu asifiwe. Unataka mtoto aje kuwa mtu mkuu, kiongozi, kuna namna ya kumwandaa. Haleluya. Kuna namna ya kushirikiana naye mtoto mpaka aje kuwa mtu mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Tunapohitimisha, kumbuka haya yote ni ili Mungu aweze kupa mkono wa shirika. Na misingi ya kupata mkono wa shirika wa Mungu kama mwana wa Mungu, msingi wa kwanza ni lazima uwe umeokoka na umedumu kwenye wokovu. Sema amina. Sema kuokoka. Sema kuokoka kwa sauti na kudumu kwenye wokovu. Ni Yohana sura ya kwanza mstari wa 12. Jambo la pili, lazima uwe umepandwa kwenye nyumba ya Mungu na udumu. Kupandwa kwenye nyumba ya Mungu na kudumu. Mmoja akasema ni mimi nimeokoka lakini mimi sina kanisa lote nalosali, ila nimeokoka. Akamwambia wewe hujaokoka. Huwezi kuokoka na hakuna mahali unakolelewa, lazima ulelewe. Zaburi ya 92 mstari wa 12 mpaka wa 15. Zaburi ya 92 mstari wa 12 mpaka wa 15 inasema mwenye haki ni mtu aliyezaliwa upya, aliyeokoka, akabatizwa kwa maji mengi, akajazwa na Roho Mtakatifu. Zaburi 92 inasema mwenye haki atastawi kama mtende, atakuwa kama mwerezi wa Lebanoni. Alafu anazungumzia mstari wa pili wa 13, Zaburi 92 mstari wa 13 anazungumzia waliopandwa katika nyumba ya Bwana watastawi katika nyua za Mungu wetu. Waliopandwa, lazima ukubali kupandwa, watastawi. Sema mstari wa 14, watazaa matunda hadi wakati wa uzee, watajawa na utomvu, Watakuwa na ubichi, watangaze ya kuwa Bwana ni mwenye adili, mwamba wangu ndani yake hamna udhalimu. Kwa lazima ujitangaze waziwazi, mimi ni mshirika wa mahala fulani fulani, ndiye mchungaji wangu. Unakaa tu na mchungaji, wewe hujaokoka bado. Hujaokoka. Binti mmoja juzi akanipigia simu kutoka SUA kule. Anasoma animal science. Hata nitamuunga kwenye group letu muda si mrefu. Asema, Pastor, nilifuatilia teaching zako kupitia rafiki yangu mmoja anayetoka Mbulu, Manyara. Yes, huko. Sema rafiki yangu aliniunganisha kwenye hilo group, nikakuta teaching zako nimefuatilia wiki 3. Nikasikia Roho Mungu amenisemesha nikupigie uniongoze sala ya toba. Nikamwambia sawa, nikisha kuongoza sala ya toba utahakikisha wiki hii unatafuta kanisa la kwenda kuabudu na unaenda unamwambia mchungaji kuanzia leo nitakuwa mshirika wa hapa. Huwezi kusema umeokoka na hauna mchungaji, hakuna mtu anayekulea. Hatuendi hivyo. Lazima kuna mahali ambapo umepandwa na kudumu. Mgomba ukiwa umepandwa hapa, kesho na ng'oleo unapandwa pale, kesho kutwa kule, hauwezi weka ndizi. Na mtu hivyo hivyo. Lazima ukubali kukaa mahali na kuweka mizizi yako hapo na kustawi mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Na jambo la mwisho, as we conclude before we pray, lazima uwe mtu unayetembea rohoni. Uishi kwa namna ya rohoni. Ukishazaliwa kwa wokovu, umejiungamanisha na Yesu wa rohoni. Jifunze kutembea rohoni. Na kutembea rohoni ni kwa namna gani? Ni kwa utakatifu. Ni kwa mifungo na maombi mengi ya kila wiki. Usipitishe wiki nzima bila kufunga. Huwezi kuniambia umeokoka. Tukikuuliza ulifunga mara mwisho lini, ukumbuki. Wewe hujaokoka bado, tutakuongoza sala toba tena. Mifungo ni ya muhimu sana. Kwa sababu mifungo inautiisha mwili. Lazima mtu akutembea kwenye utakatifu, uwe mtu wa mifungo mingi. Ujifunze kumsikia Mungu wakati wowote. Mungu anaweza akazungumza ukiwa unatembea hivi, unaenda kununua vocha dukani, Mungu anaweza kuzungumza. Mungu anaweza kaongea na wewe ukiwa chooni. Mungu anaweza kaongea na wewe ukiwa bafuni unaoga. Haleluya. Mtu mmoja aliyetengeneza hivi vyoo vya kuweka barabarani hivi, zile mobile toilets, unazifahamu zile za plastic. Anasema alipata shida siku moja ya kupata mahali pa kuchimba dawa. Jamani, mahali pa kuchimba dawa. Alipata shida mahali pa kuchimba dawa, na akasema Sasa alipokuja kupata mahali pa kuchimba dawa ndo akapata wazo, kumbe tunaweza kutengeneza mahali pa kuchimba dawa ambapo pana move. Kutokea kwenye wazo lake leo kuna mabasi yana mahali pa kuchimba dawa. Basi linatembea, unachimba dawa vizuri. Uongo ukweli? Yale mabasi ya kuchimba dawa kwenye vichaka mpaka tung'atwe na nyoka. Hayo mabasi saizi hatupandi tena kwa jina la Yesu. Haleluya. Mabasi yana mahali pa kuchimba dawa, ndege ina mahali pa kuchimba dawa. Ni mtu alipata wazo. Mungu anaweza kukupa wazo ukiwa huko chooni, ukiwa huko bafuni unaoga. Sasa Mungu hawezi sema na wewe kama sio mtu wa rohoni. Neno linasema nalikuwa rohoni siku ya Bwana na Mungu akasema nami, nami nikamsikia. Usipokuwa rohoni hautamsikia Mungu. Nilipokuja kupata wazo kwamba mimi ni mchungaji, nilikuwa tumeshatawanyisha watoto. Nimebaki ofisini kama mkuu wa shule. Na ngedere wakavamia shamba la shule. Na nikaenda kufukuza ngedere kijijini Zimbia, Bukoba. Nikafukuza ngedere mpaka huko porini huko chini. Nikarudi shuleni, nikaingia ofisini. Sijakaa sawa, badala ya ngedere wakaja nyani. Nikarudi kufukuza nyani wasivamie ndizi zetu. Nilipomaliza kufukuza nyani, nikasikia kweli mimi na degree yangu na ujanja wote mimi ndo wa kufukuza nyani kweli? Kweli mimi na usomi wangu na ujanja wote. Ja, mimi ndiye mjanja kuliko wote kule kwenye ukoo. Neema, uongo ukweli? Nikasema hivi mimi na ujanja wangu wote mimi ndo ninabaki kulinda ngedere na nyani. Nikasema sio, nikaenda kufunga. Mungu akaniambia wewe ni mtumishi wangu. Mungu anaweza kuongea na wewe ukiwa katika nafasi ambayo hauelewi. Mungu akakusemesha, fanya hiki. Mama mmoja alikuwa anafuata sabuni dukani na akaenda maduka kama matatu, hakuti vibanda, anakuta sabuni za unga. Akachukia. Na baadaye Roho wa Bwana akamuonesha akasema, si una frame pale kwako umejenga, unangojea ipate mpangaji aweke duka.
Wewe ndo wakuweka duka hapo. Mama ndo akaweka duka hivyo nyumbani kwake na likawa duka la mtaa mzima. Bwana Yesu asifiwe. Jifunze kuwa rohoni, na Mungu anaweza kukusemesha jambo ambalo hujawahi kuliwazia. Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa miguu yako wakati praise and worship wanakuja hapa mbele. Inua mikono yako mbele za Mungu. Mwambie Bwana Yesu asante kwa neno lako. Bwana Yesu asante kwa neno lako. Mtumishi wa Mungu mmoja atoe kichombo cha matoleo aweke kule. Watu wote walikuja wasimame hapa. Tutaenda kuomba pamoja kwa hivi vipengele ambavyo tumejifunza. Praise and worship, kamata mic kueni sharp. Karosatori baza repasota. Inua mikono yako mbele za Bwana. Chombo hicho peleka huko. Watu wote sogea hapa mbele. Elisha nisaidie kuongoza watu. Simama wewe hapa katikati, wengine wasimame hapo juu ya hilo daraja. Inua mikono yenu mbele za Bwana. Watoto wote njoni huku mbele. Inua mikono yako mbele za Bwana. Mwambie Bwana Yesu asante kwa neno lako. Asante kwa neno lako. Asante kwa neno lako. Bwana Yesu asante kwa neno lako. Tunakushukuru, tunakubariki, tunakutukuza, tunasema asante, tunalisifu jina lako. Karasotaraba rekezedebereba rikozadana mandorogoza. Oh, kwa jina la Yesu. Simama pale na mtoto, unasikia Joshua. Chini pale. Inua mikono yako, mshukuru Mungu. Mwambie Bwana Yesu asante kwa neno lako. Napokea neema kutendea kazi. Watoto wote walete hapa juu, hapa juu hapa. Alafu wengine simama nyuma yao. Inua mikono yako mbele za Bwana. Mwambie Bwana Yesu asante kwa neno lako. Wakati praise and worship mnatuwekea wimbo mwepesi, wimbo mwepesi, wimbo mwepesi. Karapaseta rekosatoria. Baba asante kwa neno lako. Tunapokea neema ya kutendea kazi. Tunapokea neema ya kutendea kazi neno lako. Tunakataa kuwa wasikilizaji wa saulifu. Tunakataa kuwa wasikilizaji wa saulifu. Tunapokea neema ya kutendea kazi kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Asante Baba mbinguni. Asante Baba mbinguni. Oh.
Unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana.
Albert, tupigie drums.
Imba wewe,
Simama vizuri. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
Ni Mungu wetu, ni Mungu
Imba wewe,
wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
wewe ni Mungu unayeweza. Unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza,
Amen. Oh. Unaweza, unaweza, unaweza Bwana.
unaweza Bwana, unaweza, unaweza.
Unaweza, unaweza Bwana.
Oh, unatosha,
Unatosha, unatosha, unatosha Bwana.
unatosha, unatosha Bwana, unatosha.
Unatosha, unatosha Bwana.
Oh, twakupenda, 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 twakupenda Bwana, twakupenda, twakupenda.
Twakupenda, twakupenda.
Oh, imba wewe, wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
Haleluya! Inua mikono yako, mwambie Bwana Yesu, tunaomba neema kwa kila mwanafamilia ya kanisa hili, neema kuwekeza kwenye biashara, neema kuwekeza kwenye biashara, kwenye usindikaji, kwenye usindikaji, kwenye usindikaji, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwenye usindikaji kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, wawepo watu waliojenga viwanda, wawepo watu wenye makampuni, kwa jina la Yesu.
Wawepo watu waliojenga viwanda, wawepo watu wenye makampuni, kwa jina la Yesu. Tunapanda neema, neema biashara, neema uzalishaji, neema usambazaji, neema usafirishaji, kwa jina la Yesu.
Tunapanda neema, neema ya biashara, neema ya uzalishaji, neema ya usambazaji, neema ya usafirishaji, kwa jina la Yesu.
Baba, tunaomba neema ya kuwekeza kwenye karama Zote za rohoni, wazaliwe wachungaji, waimbaji, wainjilisti na wenye vipawa na karama mbalimbali miongoni mwetu kwa jina la Yesu.
Baba, tunaomba kuwekeza kwenye Zote za roho, wazaliwa wachungaji, waimbaji,
Baba, tunaomba uchipushe viongozi, wabunge, madiwani, mabalozi, mainjinia na watawala mbalimbali kutoka miongoni mwetu, kutoka kwa watoto wetu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Uchipushe viongozi, wabunge, madiwani, mabalozi,
Baba yetu na Mungu mwema, tunaomba miongoni mwetu
Mungu tunaomba
miongoni mwetu watoke watu watakaowekeza kwenye michezo, kwenye sanaa,
watoke watu watakaowekeza kwenye michezo, kwenye sanaa, kwenye burudani na karama mbalimbali kwa jina la Yesu.
mbalimbali kwa jina la Yesu.
Tunaomba kutoka kwa watoto wetu wazaliwe akina Upendo Nkone, wazaliwe akina Boaz Duncan, wazaliwe akina John Lisu, wazaliwe watu wenye vipawa na karama watakaowekeza kwenye burudani na sanaa mbalimbali kwa jina la Yesu.
Tunaomba kutoka watoto wetu wazaliwe upendo, kwenye burudani mbalimbali jina la Yesu.
Baba, tunaomba miongoni mwetu wazaliwe watu wenye ubunifu, wenye kufanya utafiti na kugundua majibu na kugundua suluhisho kwa changamoto mbalimbali, watu ambao watawekeza kwenye sayansi na teknolojia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Baba, tunaomba kufanya utafiti, na kugundua majibu
Hawa watu wanachipuka sasa, wanachipuka, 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 wanachipuka. Karabababababa, nena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha. Karasatarabo reposatoribo. Hebu omba, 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 omba. Mama mchungaji omba. Oh, mama Elisha omba, omba, omba hilo ombi
Tunaomba e Bwana katika jina la Yesu, achilia hivyo vipawa na karama ndani ya kila mtu katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunaomba wachipushe hawa watu ambao Mungu atainuka, ipusha Baba hawa watu ambao watainuka e Bwana katika vipawa mbalimbali na karama mbalimbali katika jina la Yesu. Tunaomba e Bwana neema hiyo ikawe juu yao katika jina la Yesu. Kila mmoja e Bwana ukamuinue kwa kipawa, kwa karama za utendaji ulizoachilia ndani yake katika jina la Yesu. Baba, thibitisha neno lako kwa watoto wako katika jina la Yesu Nazareti.
kwa jina la Yesu. Rudia maneno haya, sema: Bwana Yesu, tunaomba miongoni mwetu uchipushe wenye karama za uandishi wa habari, wenye karama za uandishi wa vitabu, wenye karama za kutunga maigizo, oh, wenye karama za namna mbalimbali kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, tunaomba miongoni mwetu uchipushe wenye karama uandishi wa habari, wenye karama uandishi wa vitabu, wenye karama kutunga maigizo, wenye karama namna mbalimbali jina la Yesu.
Watu ambao wataanzisha redio,
Watu
Anzisha
wataanzisha TV kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
jina
Watu ambao wataandika magazeti, wataandika majarida, wataandika kwa jina la Yesu.
watu
Mwambie Bwana Yesu, tunaomba miongoni mwetu uchipushe watu watakaowekeza kwenye eneo la ndoa,
miongoni mwetu uchipushe
eneo
mafundisho ya ndoa na malezi ya watoto, mafundisho ya ndoa na malezi ya watoto, ili kuokoa ndoa, ili kuokoa watoto, ili kuponya hatima kwa jina la Yesu.
fundisha malezi ya watoto, fundisha malezi ya watoto, kuokoa ndoa, kuokoa watoto, kuponya jina.
Omba ombi hilo, omba rakabasota karababababababa
Tunaomba mbele za uso wako Bwana, uachilie Bwana watoto wako katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunaomba mbele za uso wako watu ambao Mungu watathibitisha ndoa katika jina la Yesu. Tunaomba uinue watu kwa ajili ya kufundisha, ili watu wafundishe watoto, wafundishe wanandoa katika jina la Yesu, namna ya kuweza kulea ndoa zao, namna ya kuweza kutembea katika hizo ndoa, namna ya kuweza kuishi pamoja, namna ya kuweza kuambatana katika jina la Yesu. Baba, tunaomba ukainue watu kufundisha
rabo mandorosota.
Vipawa Bwana, inua watu wenye vipawa Bwana,
hata na watoto namna ya kulea watoto katika jina la Yesu Kristo. Baba, inua watu e Bwana watakaoweza Kufundisha, watakaoweza kufundisha wanandoa, watoto katika jina la Yesu Kristo. Inua Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, tunaomba mbele za uso wako katika jina la Yesu. Inua watu Bwana ambao wataweza kusimama kulifundisha kanisa lako kwa habari ya ndoa, kwa habari ya watoto, kwa habari ya malezi, kwa habari ya kuambatana, kwa habari ya kuweza kutumia karama na vipawa ambavyo Mungu umeachilia ndani yao katika jina la Yesu. Baba, tunaomba inua watu wao sasa, inua watu wao sasa, inua watu wao sasa, inua watu wao sasa katika jina la Yesu Kristo.
Haleluya. Nataka niwawekee mikono. Kama uko hapo unaweza ufungue kampuni, unaweza uanzishe mradi fulani, sogea hapa mbele nikuwekee mkono. Kwa jina la Yesu, sogea hapa mbele. Unaweza uanzishe TV, uanzishe redio, uanzishe gazeti, unaweza uende kwenye TV urekodi kwa jina la Yesu. Hiyo karama haitabaki ndani yako. Pokea mafuta ya kuanzisha chochote ulicho nacho. Hiyo TV utaianzisha, hiyo redio utaianzisha, hiyo kampuni utaianzisha kwa jina la Yesu. Chochote ambacho Mungu ameweka ndani yako hakitafia ndani yako, utakianzisha kwa jina la Yesu. Watoto wako wakija watakuta kampuni, watakuta viwekezo mbalimbali ambavyo wataendeleza, wataendelea kwa ajili wengine kwa jina la Yesu. Hiyo karama ambayo Mungu ameweka ndani yako itakuwa dhahiri kwa moto wa Roho Mtakatifu. Chochote ambacho kiko ndani yako kichipuke sasa, kichipuke sasa, kichipuke sasa, kichipuke sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naweka moto wa Roho Mtakatifu ukupe hasira, hautabaki kwenye usingizi. Hicho ambacho Mungu amekiweka ndani yako kianze sasa, kianze sasa. Kama ni wimbo uende uimbe, uingie studio, uchukue hatua kwa jina la Yesu. Hizo kampuni, hivyo viwekezo mbalimbali, huo uwekezaji ambao Mungu ameweka ndani yako, pokea mafuta ya Roho Mtakatifu ukatendee kazi kwa neema ya Bwana, utendee kazi kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa rasilimali zitakuja za kugeuza hayo maono kwa ushuhuda kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea mafuta Roho Mtakatifu ya kutendea kazi kila karama, kila karama, kila kipawa, kila karama, kila kipawa kwa jina la Yesu. Huu mwezi hautaisha, mwezi ujao hautaisha, mwaka huu hautaisha bila kuanzisha kitu kikubwa kwa maisha yako katika jina la Yesu. Watoto wote mlioko hapa mna karama, mna vipawa, hamtazika karama zenu, hamtazika.